Katika kipindi hiki cha Majilio, na wao pia walisali kwa bidii wakimwomba Mungu awaletee Masia. Na kumbe kutoka katika familia yao mtoto wao pekee wa kike, yaani Maria, ndiye aliyemzaa Masia huyo. Joakim na Hana walikuwa ni watu wenye imani, ni watu waliosimama kimaadili, ni watu wacha Mungu, ni watu ambao walitoa sehemu ya nusu ya mali yao kwa ajili ya maskini, na walimtoa mtoto wao Bikira Maria wakampeleka hekaluni kwa ajili ya utumishi kule hekaluni. Kwa hiyo tunaona ni familia bora, ni familia yenye imani, ni familia ambayo inampenda Mungu. Kutoka kwao Mwenyezi Mungu akapa zawadi ya mtoto aliyosimama kiimani na ambaye amekuwa mama wa mkombozi, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujifunze kitu hapo, enyi wazazi na walezi. Mnawalea vipi watoto wenu? Unajua siku hizi ni changamoto kubwa katika kulea watoto. Watoto siku hizi wanalelewa na wadada wa kazi na walimu mashuleni. Wazazi wako bize mno kutafuta pesa, kutafuta mali, kutafuta ajira na kadhalika. Watoto wanaharibika, hakuna anayejua. Watoto wanajifunza vitu vya ajabu, hakuna anayefahamu. Maporomoko mbalimbali ya kimaadili ya kiimani ni kwa sababu watoto wamekosa waangalizi. Kwa hiyo tuwe makini, wazazi na wasii sana, muwe makini kuwalea watoto wenu, kuwatunza, kuwaongoza na kuwajenga kiimani. Wanasema siku zote, ukicheza na nyani shambani utavuna mabua. Kwa hiyo tuwe makini katika kulea hao watoto, kuwaongoza katika njia inayofaa, kwa maana watoto ambao mmewapata, mmepewa zawadi na Mungu, hamkuwapata kwa sababu mnastahili. Na ukisoma katika kitabu cha Mithali kinasema vizuri sana kwamba mfundishe ama mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atapokuwa katika mtu mzima. Na mimi huwa nasema hivi, mti hauwezi kusimama bila mizizi. Malezi bora ndiyo mizizi. Mtoto aliyosimama vizuri katika malezi bora, hata atakapokumbana na changamoto, atakapokumbana na dhoruba, atakapokumbana na kimbunga, atakapokumbana na hari na upepo na kadhalika, atabaki kuwa mwaminifu katika ile misingi ile ambayo amejengwa na wazazi wake na walezi wake. Sisi wenyewe wazazi na walezi tuwe mfano kwa watoto. Unapomwambia mtoto nenda kanisani, na wewe uende. Sio unaambia mtoto nenda kanisani alafu wewe unalala. Unaambia mtoto sali alafu wewe unalala. Unaambia mtoto nenda jumuiya, wewe unaenda kwenye wapi? Nenda baa. Unapomwambia mtoto soma, na wewe soma. Sisi tuwe mfano. Na kawaida tu kwamba watoto hawa wanajifunza kwa vitendo zaidi. Observation. Wanajifunza kwa kuangalia kuliko kusikia. Kwa hiyo kila mmoja wetu awe mfano bora wa malezi bora na msingi bora kwa watoto. Tukifanya hivyo tutaweza kupata watoto walio wazuri, walio wema, ambao watakuja kuwa na manufaa makubwa kwa taifa, kwa kanisa na kwa jumuiya na hata kwao wenyewe katika maisha yao. Jambo lingine la pili ambalo muhimu tunaweza tukajifunza katika sikukuu hii ya leo ya Bikira Maria Mkingiwa dhambi ya asili ni kwamba watoto ni heshima ya wazazi. Mtoto yote mzuri ni heshima kwa wazazi wake. Mtoto yote anayefanya vizuri analeta heshima kwa wazazi wake. Kwa hiyo napenda kuongea na watoto ama na vijana ambao mnanifuatilia katika TV yetu hii. Jitahidini kuwa wema. Jitahidini kuwa wazuri. Jitahidini kuishi kwa maadili na kufata misingi ambayo imewekwa kijamii. Msiishi ovyo. Msifanye yale ambayo mnataka nyinyi. Mfate sheria, tamaduni na kanuni zilizopo katika jamii. Msijianzishie mambo yenu, msiige mitindo ambayo inawadhalilisha wazazi wenu. Wazazi wengi sasa hivi wanaona aibu hata kuzungumza juu ya watoto wao. Wanaona aibu kuwataja mbele hata ya watu nyinyi watoto, kwa sababu watoto mmebadilika. Watoto hamwajali wazazi wenu.
Watoto mmewatelekeza wazazi wenu vijijini, wanaishi katika maisha magumu, wanaishi wanahangaika, hawana msaada wowote. Kwa hivyo mzazi yoyote anafurahi, anafarijika, anapata amani na anajisikia amezaa na mtoto anapoona mtoto wake anaishi vizuri, kama ilivyo katika Joakimu na Ana, wanafurahi walipoona mtoto wao amekuwa mama wa Mungu, mama wa mkombozi, na Mungu amependezwa na maisha yake na hata kumpatia nafasi hiyo ya kuwa mama wa Mungu. Lakini tatu na la mwisho kabisa ni juu ya dhambi. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa mfano na sura yake. Hatujaumbwa sisi ili tuwe wa dhambi. Mungu hajatuumba sisi ili tuishi maisha ya dhambi. Na ndio maana Mtume Paulo, kama sio Mtume Paulo basi Mtume Petro anasema vizuri kwamba Mungu hafurahii kifo cha mtu muovu. Afadhali mtu huyo muovu abadilike, atubu. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, nafasi ya sisi pia kujitafakari. Maisha yetu yapoje? Maisha yako yapoje? Unaishije? Unaishi kwenye uchumba mwaka wangapi? Umeitelekeza familia yako mwaka wangapi huu? Unaishi katika ulevi, katika uzinzi, katika mambo mengine mabaya ya kuchukiza, ya aibu, mpaka lini? Jitahidi basi, tubu dhambi zako, uishi bila dhambi. Uwe kama mama yetu Bikira Maria, ambaye tunasema Bikira Maria mkingiwa dhambi asili. Yaani Bikira Maria asiye na dhambi, asiye na doa, asiye na waa, asiye na takataka lolote la dhambi, mtakatifu. Basi na wewe uwe hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mtakatifu na anapenda watakatifu. Kumbe unaposikia sauti hii siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 12, tunaposherehekea sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, jitahidi na wewe uvujute madhambi yako, usikae miaka mingi na dhambi, usifurahie kuishi katika maisha machafu ya dhambi. Jitahidi kuishi katika maisha ya neema, maisha ya mwanga. Kama hujafunga ndoa ndo ufunge sasa. Wache mambo yako ya kuishi katika uchumba ulio sugu. Kama ulikuwa umetelekeza familia yako ikumbuke sasa. Kama ulikuwa uwajibiki ipasavyo, wajibika. Kama ulikuwa utoi zaka, utoe michango, usali, uje kanisani, ndo nafasi yako kubadilika na kumrudia Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, utuombe.